Eh?
Yes, it's been long sana sana sana, but I'm just grateful for the opportunity, yani kukuja hapa tuonge pamoja.
It's been so long. Karibu.
Na tukiwa hapa na Mashmwana, I'm just thinking, oh, nasikia poa.
Yes.
It's been, I know there's a reason why nimepotea,
Mhm.
True.
but Mungu ni Mungu, Mungu ni Mungu
We thank God.
Watu wamemiss sana
anayeketi kwa kiti cha
Sana watu
by the way.
enzi.
wamemiss sana by the way, sana
Yes.
Yeah.
sana, na I'm happy kuwa yupo hapa leo na aliweza kutenga muda kufika hapa.
Mm.
We
Yes.
Mm.
don't take it for granted. Mash, mbona sasa ndo amepotea yani? Hey, Mash nilimjua kama bado ni kijana, najua hii town tu anajaribu jaribu hapa na pale.
Tuko. Sasa ni Buda boss, Buda boss, Buda boss, Buda boss.
Zaidi bo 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 bo. Buda boss. Eh? Hiyo sema, lakini one thing ambayo hakuwa anapata kuangusha ni kupiga luku. Mash anapiga tu luku all the time.
Eh, Luku. Oh, Luku.
Hata kama ana pesa atashikanisha.
Ana na pesa
Hata
Kabisa kabisa.
anashikanisha.
sasa amechafua shingo, we.
Lazima lazima.
Mash, how have you been? Maanake umepotea sana.
Niko poa, namshukuru Mungu.
Mm. Mm.
Kwa mtandao tu ndo mambo yamebadilika leo, umejengea mom, sijui leo umetembea wapi.
Mambo inachemuka wapi nini?
Mm.
What exactly has changed in your life? These blessings, where are they coming from?
Ni God, I really appreciate. God amekuwa faithful and I think basically ile kitu tumebaki nayo na hatutaiwacha ni kusema tumeokoka.
Mm. Mm. Mm.
Unanipata?
Mm.
So kando na hizi vitu zote za dunia, bado Kristo tuko na yeye.
Mm. Mm.
Yeah.
So ni biashara anachapa huyu kijana ama anafanya nini?
Pole. By the way, Mash, pole sana kwa msiba.
Pole.
Nashukuru, nashukuru,
Tunajua ulipoteza mzazi.
Yes.
nashukuru.
Naweza uliza tu like ulisha recover ama bado ni kitu inakusumbua?
Biblia inasema yeye ndio baba ya wale wana wa baba.
True.
Mm.
Yeye ndio mzazi ya wale wana wazazi.
Mm.
So ukishajua Mungu ako na wewe na yeye ndio babako.
Mm. Mm.
'Cause I think it was very hard, but nilipo realize that God kila mtu amepewa uhai na Mungu.
Mm. Mm.
Mungu ndo anaamua.
Mm.
So I cannot question God, and God amenipatia strength.
Mm. Mm.
Nimekuwa na my spiritual father, amewalk na mi, Pastor George Macharia since nimpoteze mzazi, amekuwa kama babangu wa kiroho na wa kimwili.
Mm. Mm. Mm.
So naweza sema kukua kwa kanisa imenifunikia vitu vingi sana.
Mm.
Yeah.
Hey, mi Selly niko na swali ngumu kwa Size 8.
Size 8. Unataka kumuuliza nini sasa tena?
Wow.
What is it? What is it, Wisdom?
Wow.
Unajua Selly, mi nimekuwa kwa industry ya gospel, so mi naelewa hizi vitu na najua Size 8 is one of the biggest gospel artists.
Yeah.
Na hao wengine hawasupport vijana. Sijui, yani Size 8 ana support DK, amesupport Mashmwana, amesupport Benachi. Yeye ana support tu. Like naweza taka kujua ni nini hiyo inamdrive hana
Kukubali kwanza kufanya collab. Unajua maana kwa sababu watu wengi wanasema kuwa kufanya kazi na upcoming inakuwa ni ngumu sana.
kukubali yeah. Yeah.
Ya ama mtu ambaye labda hajafika kile kiwango chako.
Yeah.
What encourages you to do that so easily?
Mm.
Ni kwa sababu first thing, one thing tunafaa kuelewa, tuko kwa biashara, tuko kwa huduma.
Mm.
Ukiifanya kama biashara kama wenzetu wenye wanaimba nyimbo za dunia, utakuwa unakosea.
Mm. Mm.
Unaona, hapa tuko kushikiliana na kuinuana kwa sababu ni huduma
Mm.
Fanya.
tunafanya. Na mimi niko very encouraged sana na wale vijana wako kwa industry na wameshikilia Mungu. Yaani ni ile tu nataka tu waendelee kushikilia Mungu.
Mm.
Unajua ile just encouraging someone, endelea kushika Mungu, kushikilia Mungu, endelea kuimba gospel.
Mm. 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 Mm.
So that is mine, ina encourage tu watu nawaambia, yani hii gospel yetu iko sawa, iko poa, tuendelee kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Beautiful.
Yes.
Unajua alafu pia mitandaoni maneno ya kuzungumzia industry, ministry, whether ni gospel, whether ni secular, mwisho wa siku na wote ni wasanii.
Mm.
Na mwisho wa siku wote tunakuwa tumepewa vipaji by the way na Mwenyezi Mungu.
Mm.
And I'm one person who's very passionate about mental health. Yeah, mambo ya mental health, reproductive health, vitu kama vile.
Mm. Mm.
Kumeweza kuwa na watu kadhaa ambao wametrend kwa sababu ya kule kuweza kuja na kusema kuwa by the way, you know what? I've been going through something. I've been going through depression and things are just not working out. Sasa tushajipata kwa hiyo situation, and how do you get to deal with it? That times una feel tu ni kama mambo I work ama things are just not working out.
Not once, not twice. Kama wewe ni binadamu hapo lazima ujikute.
Mmesikia nyi watu? Kila mtu ni binadamu
Not once, not twice.
Yeah.
actually, and that's the point.
Mm.
Shida ikuangi shida kukuja.
Mm.
Inakuanga utaihandle aje.
Mm.
Usiallow iku consume. Mtu yote mwenye ananisikia, depression inapiganga hodi kwa kila mtu, kwa mlango ya kila mtu.
Mm. Mm. Mm.
It knocks at everybody's door.
Mm.
But sasa wewe vile utaangalia hiyo, utaangalia maisha yako ndio ina determine. For me, I'm always grateful for life.
Mm.
Sasa that's why hata depression hata nigongwe na nini, I'm always grateful for life because one thing that my greatest problem has been my health.
Mm.
Unaona, it has been my health. Hiyo ndio imekuwa my greatest shida, na nimepambana na kifo. That's why mi mkinicall ati mtu amekufa ni comment, I won't.
Mm.
I don't like, because hii ni battle nimekuwa nayo ya death, imekuwa ikinitafuta sana. So I hate everything about death. I just hate it because ni kitu imenisumbua.
Mm. Mm.
So for me, wacha hata ndaambia wale wanasikiza Radio Citizen. For me ndawaambia hivi, mi hata nipigwe na shida inakaaje, bora uhai.
Mm.
Kama niko na uhai, nakumbuka 2015 November nilibaki na 58 shillings. Nilisota nikabaki na 58 shillings, nimekatwa, niko na CS, mamangu amekufa.
I remember coming to see you in hospital.
Yani ilikuwa
Mm.
Nakumbuka.
oh, thank you my dear.
Yeah, nilikuwa hospitalini tukakwenda matanga kufanya memorial service.
Mkakuja, hata mimi mwenyewe sikukuja because I was sick.
Wewe hukukuja, maanake ulikuwa umelemewa sana, yes.
So for me naambianga watu bora uhai. Yani unajua ukivalue ile kitu God amekupea, hata kama nini imekugonga, unaweza breathe in and out na watoto wangu wanione.
Mm. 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 Mm.
It is well.
That's deep.
Wow.
I hope mnasikia msikilizaji jamani. Na nikumbusha kuna kibao ambacho my husband anapenda sana, pale umenitoa Baba.
Menitoa Baba
It's powerful by the way. That hiyo song inakuwa ni timeless.
sana.
When you're going through something, it's not forever.
Mm.
But remember kuwa you're not where you were yesterday, honestly speaking.
Mm. Yeah.
You might not be where you want to be tomorrow, lakini angalau upo sawa.
Mm. Mm.
You need to take time na uambie Mungu asante.
Mm.
Yes.
Mm.
Mash, life imekugonga vipi wewe? Maanake I know you've been through a lot.
Mimi ni wa lot.
Hiyo mmoja hiyo,
Mimi ni wa
Hey,
eh?
lot.
mash tumeteseka.
Eh?
Tumeteseka na sana.
Hey.
E-town.
So basically mimi nimekuwa through a lot venye Size 8 amesema, and personally mtu kama mimi ni mtu nimelala kwa nyumba ya mawe 2016 kwa maisha yangu. Nimelala kwa gari, kwa buti ya gari like a year. Nimelala kwa nyumba ya M-Pesa. Nikishinda Groove Awards nilikuwa from an M-Pesa shop. Na nakumbuka nikiimba wimbo wangu Hatachelewa. Ilikuwa ni prayer, you know the way umezaliwa na alafu uko like, is it that our family is destined for poor, for poverty, for bad luck ama nini?
Poverty.
So kwa hati yangu nilikuwa na feel God akiniambia mimi ni Mungu ambaye nasikia, lakini mimi ndo najibu bado.
Mm.
So kwa hiyo period ndio Mungu akaniambia sitachelewa, mimi ndakuja kwa time yangu.
Mm.
Na hiyo nyimbo nakumbuka yenyewe, nyimbo yenyewe ilikuwa imenishinda kutoa studio for one year because sikuwa na pesa.
Mm.
Ilikaa one year. Na wakati ilitoka that song imeni bless personally cause nili understand kumbe kila kitu ya dunia kama Job alipofika place mpaka the only person alikuwa naye ni wife yake, akamwambia tukana Mungu, akamwambia nilikuja uchi na nitarudi uchi. So kuna time saa ingine venye Size 8 amesema it's not about what you have, ni about kama tu uko hai, you give God the glory.
Mm.
So pia mimi nimepitia kwa hiyo na nimekuwa hata wakati nimeshinda. Nakumbuka tulikuwa na Masterpiece, tushaifungiwa hata nyumba tukalala TRM nje, tukalala hapo kwa parking, mimi na Masterpiece. So si ati hizi vitu hazikujiangi watu. Saa ingine mitandao sisi wote hatuwezi post tukiwa tumelala nje, ni maluku.
Mm. Ni maluku.
Lakini at the end of the day venye hatuallow hiyo shida kukuwa part of sisi.
Mm. Yeah.
Mi huambia watu usione light at the end of the tunnel, be the light in the tunnel.
Mm. Mm.
Unanipata? Kwa hiyo shida yako yenye unapitia, be the light in that problem.
Mm. Mm.
Unanipata?
Mm.
Utanipoa. Yaani utavuka ile side ingine, na pia watu wengi watasoma through your story waseme, kama mtu fulani ametoka hapa, mimi ni mtu nimeponea moto mara tatu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hakuna kitu sijaona.
Mm.
But because sasa niko hai naweza testify niseme Mungu ni Mungu sababu niko.
Mm.
But kama singekuwa, hakuna mtu wa kutestify.
Mm. Mm. Kweli.
Yeah.
Ushasikia msikilizaji, baadhi ya kile ambacho unapata kupitia kinapata kutengeza kwa ajili ya kesho. Mambo yakiwa ni mengi, najua maswali.
Mm.
Napenda kuikimbia, lakini Ali B, it was a big loss for the music industry.
Mm. Mm.
Nilimjua miaka mingi na naomba pole sana.
Mm.
Yani natoa naambia yani family ni wa encourage, poleni sana kwa ku lose a member of your family, baba, na bibi amepoteza, watoto wamepoteza.
Mm. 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 Mm.
Industry pia imepoteza na ilikuwa kitu very sad.
Mm. Mm.
Hadi wa leo sijajua nini ilifanyika haswa, sijataka kufuatilia juu na kuanga na roho ndogo na karoho kadogo ka huruma, lakini tunaomba yani Mungu alinde familia yake.
Mm. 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 Mm.
Asante. Wow.
Asante.
That is short, sweet and deep also. Inakuwa ni mambo mengi pale. Mwenyezi Mungu azidi kuilaza roho yake mahali pema peponi. It was such a big, big shock. Lakini ndio hivyo, safari ya kila mmoja wetu siku moja. Na alivyosema sasa tusiongelee kifo sana, tukae nayo pale. Ikae mbali. Asante sana kuwa nanyi.